Mfumbo hivyo kwa niambia hivyo, nilikuwa naona kama utani. Like, I mean, that's a lot of money. Yani if I have anything concerning money, ah, Simba kafanya hii, Simba kasema hiyo.
Weka chap, weka chap. Weka. Weka chap.
Hii hapa.
Weka basi kabla.
Hii hapa. Bosi aliniambia, umeona? Bosi aliniambia. Naambia mbona kuna hela nyingi? Bosi aliniambia.
Yeah.
Yeah, there's a lot of chats.
Yes, nimeona, yes.
Yeah.
Yes, I see, we see.
Eh, nimekuongezea hivi. Bosi kasema this was, ah man. Shout out Diamond Platnumz.
Yes, we see. Okay, sawa. Kwa maneno matatu. Define Diamond.
Mwenye nchi.
Moja.
Billion dollar boss man. Mwanamuziki bora kabisa na Afrika.
Okay, sawa. Diva. Ukiwa unaendelea, nimeona umenenepa sana.
Sana. Sio sana hiyo, like kilo 5.
Umenenepa sana, yes.
Wewe unajuana na mimi muda mrefu ya. Kwa sababu unajuana na mimi muda mrefu kweli, kwa zamani na sasa hivi tofauti.
Yes, nakujua muda mrefu sana Diva. Ndio maana nimesema umenenepa.
Yeah.
Na watu sasa hivi ukionekana umenenepa, watu wanahisi kama Diva labda mjamzito. Unajua kuna zile mindset za wabongo, Diva labda kama mjamzito fulani hivi au ndoa ina
Au ndoa na yes.
Ndoa kwanza, ndoa tamu, ndoa ina nuru.
nuru.
Lakini pia ofisini wakaniambia umenenepa, you need to start working out. So tayari nishalipiwa gym, I'll go at the gym.
Sawa.
Lakini sijanenepa hiyo kusema kama sijui kushangaa. But hata hivyo nimekuwa mdada. Back in the days with Bongo 5, I used to be very young.
Mtu mzima. Yes, I know you.
Right now I'm 34. Muda umri umeenda.
Umetembea sana.
Yes, sio sana we, 34 sana.
34.
Yeah.
Sina sio sana.
Yeah, sio sana. Kwa hiyo nimekuwa mdada.
Yeah, nazungumzia kukutana na Bongo5 last time. Yeah.
Mi nimeanza na Bongo 5 way back mzee. Yeah, way back toka naanza.
Yeah. Kuna watu wanafanya surgery sasa hivi. Tumeona Zari. Umeona Zari kwanza?
We Zari, nifurahisha ile body ya Zari nimeona kama I don't want cheap surgeries.
Zungumzia Zari.
I don't want hizi surgeries wameenda kufanya watu cheap cheap hizi, unarudi unaumwa tumbo, sio unaumwa nini. I want the expensive surgery kama ile alofanya Zari. Nataka nibane kiuno, niongeze kidogo. Wow. Wewe umemwona alivyo? She's so pretty.
Nimemwona na mimi nimefurahi sana
I was like, oh my gosh, she's so pretty man, I want to do that.
Mbona Diva lakini mara nyingi kwenye Instagram ukionekana wanasema Diva anajiedit sana.
nikimwona Diva unafanya
Wewe unavyoniona.
Mbona sometime anaonekana kishape labda kimetoka hivi.
Ah, ah, wewe ulivyoniona nikoje?
haujajiedit.
Hujajiedit.
Sijiedit, sijiedit.
Yes.
Sema sasa ile shape ya Zari mwenzangu sana. Ile sana. That one I want.
Ile unaionaje?
Ile yani noma, mi nataka kama vile, yani nataka ile surgery naenda kufanya Zari nikaifanye. This is not even a joke.
Kitu gani ambacho kimevutia kwa Zari?
Me, I love her. She's beautiful.
Yes.
Lakini ile tako na kiuno, wewe mwenyewe I was like, eh, wakubwa wanafaidi.
Kwani Diva shemeji yetu, kwani shemeji yetu yeye yuko tayari kwamba ukafanya surgery?
Kubwa sema Diamond.
Anapiga makelele kila saa. Na hamna mambo ya surgery. Nikamwambia mimi nitafanya surgery. Naangalia kabisa online, my doctors, I name the price, wananitajia, I'm like, let me save, I want to go there.
Okay, wakubwa wanafaidi au sema boss wako anafaidi?
Sasa sasa hivi si my boss is the baby daddy. I wish, lakini yani I wish, I wish. Hey babe, I'm coming. Tunamalizia. One minute. I wish, I wish, I wish, I wish angekuwa naye.
One minute, yes, Abdul, vitu vimenoga. Au hujasikie?
Nimewaambia naenda kufanya surgery.
Surgery. Shabdul. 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 Yes. Njoo kidogo.
Naenda kufanya surgery, baby. I told them I want to look like Zari.
Njoo Shabdul bwana. Njoo kidogo, njoo tia neno bwana.
No.
Njoo kidogo shehe wangu.
Bakia huko.
Eh?
Maneno mengine yatabakia kwenye interview. Lakini in real life mimi si niko naye nyumbani. Surgery ya inatoka wapi?
Ah, ah, hey. Unajua if you don't
Hata Shabdul ungetia neno.
Shemeji hataki surgery Diva.
yeye ndo ataki surgery, mimi nataka surgery. Yeah.
Mmeo hataki sasa.
Unataka
Yule Abdul mimi kuna njia naongea naye yule anakubali. We mara kwanza alikuwa ananiambia vaa ushungi, sijui nikamwambia no. Yule kuna njia naongea naye mwenye anatulia.
Mkiwa kwenye maeneo fulani.
Leo kaniruhusu nilikuwa nimevaa bukta. Eh, I was like, eh, nimevaa pensi mpaka nimeenda kuchukua nguo.
Pensi.
Hajanifokea. I was like, eh, Abdul hujaongea kisa pensi, kanyamaza kimya. Ujue unaweza ukawa unavaa maushungi alafu sio hivyo. Alafu sisi ambao tunavaa hivyo tunavyovaa tukawa very loyal.
Yes. Diva.
Lakini Diva, watu wanaweza kuhisi kama Diva anataka kufanya surgery labda aonekane kama Zari the Boss Lady.
Yes, nataka nionekane kama yule dada.
Lakini labda huenda Zari
I wanna look like her. I wanna look like Beyonce. I wanna look like Kim Kardashian. Yani, I don't want the chubby body. I want to have the body that itaniruhusu kuvaa chochote that I want.
kibongo bongo natamani star gani mwingine afanye surgery?
Mwingine afanye surgery. I don't know. I don't mind much about Bongo stars.
Yes, yeah.
I'm always putting myself first.
Okay. Diva, kuna swali nataka kuuliza? Sawa, kwenye issue ya kwa mfano uliongea Kim. Ingawa ni neno baya lakini naweza tukazungumzia. Niko tayari kula hata kinyesi ili mradi niendelee kuonekana young.
Uliona ile statement yake?
Same. I would really like to do the same. Niko tayari kula hata kinyesi niendelee kubakia mdogo. I don't want to get old. I want to be forever young.
Even you?
Yes, I'll do that definitely. Kabisa. If it's about sucking somebody blood or like kula kinyesi to look young, I would just go for that.
Serious?
Huwezi kuwa serious, Diva.
Niko very serious.
Sure.
Yeah.
Okay, sawa.
Kabisa.
Umepita kwenye mahusiano kibao sana.
Sio mengi sana, sio mengi
Now, yes, okay, au matatu manne au mangapi? Anyway, uko kwenye mahusiano ambao tunakuona unaongezeka, unakuwa na mtu mwenye furaha. Tuelezee uko kwenye mahusiano namna gani wewe?
Kwanza mume wangu anze handsome na mweneji. Game vizuri, fresh, yuko sawa.
Unasema?
Yeah, he is really good.
Memrudia kauli.
Lakini pia he cares. He really cares. Huwa nashangaa kwa nini eti watu wanahisi mimi I give him money. He is providing.
Okay.
Jana babe, how much did you give me? Zile hela ulinipa. Amenipa and I went for shopping. I even told him I want a new wig. Akanipeleka sehemu ya kununua wig. Yeah.
Okay.
So, tuache Diva. Mshoot kwanza viatu alivyosema. It's too expensive.
Look at this. Tena hii ina chain yake, sema nimeitoa.
Okay. Kuna tattoo hapo. Una tattoo ngapi?
Na tattoo almost 7. Na kiunoni, kwenye sikio, kwenye shingo, kwenye moja mbili niko nazo almost 7, yes.
Nimeona moja ya mguu. Saba. Mmeo ni Muislamu, mtu wa dini sana. Anapenda tattoo?
Sasa hizi tattoo nilikuwa nazo before sijaolewa na yeye.
Hajakwambia ufute?
No, hajaniambia. Yaani yule ananipenda the way that I am.
Okay.
Yes.
Basi sawa Diva.